Bwana official Mkuna kwenye mic, boy from Mahaba City. Bwana, right now nipo katika chuo cha maji Water Institute. Kwa nini nipo hapa siku hii ya leo? Ni kuendeleza gurudumu zima la The Hot Chamber, na topic ni zile zile bwana, situation na mambo kadha kadha, lakini kubwa zaidi liloleta hapa ni swala zima la VETA. Je, wanachuo wana mtazamo gani kuhusiana na swala zima la VETA? Sasa itabidi tuingie ndani kwa ajili ya kujua vitu kadha wa kadha. Mtazamo gani kuhusu swala zima la VETA?
Swala zima
VETA.
la VETA ni jambo zuri
Ehe.
kwa sababu kama mtu hana ujuzi anatakiwa aende VETA.
Wewe ujuzi una?
Of course sina.
Kwa hiyo ukimaliza degree au ukimaliza masomo yako ya chuo unaenda VETA. Utaenda kusomea nini?
Mimi tenda hata udereva.
Dereva. Au si?
So haina noma.
Hapo, asante. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Eliza.
Yeah.
Majina zuri. Na rafiki yako unaitwa nani?
Oliva.
Olive. Wow. Mna mchango gani au mnaonaje swala zima la VETA hususan wanafunzi wakishamaliza degree hivyo?
Ni jambo zuri.
Ni jambo zuri.
Yeah.
Wewe una ujuzi?
Hapana, sina ujuzi.
Unatamani ukienda VETA usomee kitu gani?
Masuala ya umeme.
Umeme.
Yeah.
Unapenda umeme?
Yeah.
Ehe, hapo. Wewe una mchango gani kuhusu swala zima la VETA? Una mawazo gani?
Ni vizuri walivyoanzisha hiyo kwa sababu wengine hatuna ujuzi, tunasoma tu.
Unasoma chuo lakini ujuzi huna. Kwa hiyo ni sahihi kwenda VETA.
Kabisa.
Dada, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Farida Litami.
Farida Litami. Wow, una jina zuri. Leo katika kipindi cha Hot Chamber nilikuwa napenda ushare na sisi ni situation gani ambayo ushakuipitia katika maisha ambayo huenda ilikukatisha tamaa au ilikufanya utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Situation ambayo ilinikatisha mimi tamaa au ilinifanya nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kitu ambacho kilinikatishaga tamaa, mimi napenda sana mambo ya biashara.
Ndio.
Umeona? Nilianzaga biashara yangu vizuri kabla sijaanza chuo. Lakini nilivyokuja chuo nilibidi nipambane na nikakatisha mambo yangu ya biashara, maana biashara inahitaji nini? Attention. Yeah, inahitaji pia muda. Kwa hiyo ikabidi niache mambo ya biashara nikaze kwenye masomo. Kwa hiyo sioni kama ni changamoto kubwa kama ni masomo, lakini masomo siwezi kuchanganya na biashara kutokana na masomo ambayo nasoma.
Ndio.
Yeah.
Vipi katika maisha yako ya chuo ushawahi kupata kitu chochote kizito kama sapu hizi nini?
Sijawahi, na ninamwomba Mwenyezi Mungu anisaidie, maana ni Mungu pia. Mapambano yapo ila ni Mungu.
Ni Mungu pia.
Yeah.
Okay, saa ukiangalia sasa hivi habari ambayo imekuwa on trending sana ni swala zima la VETA, hususan wanafunzi ambao wanamaliza degree na ambao hawana ujuzi. Je, wewe una mawazo gani juu ya swala hilo la VETA?
Swala la VETA mimi nimeona ni jambo zuri, sio baya, lakini kwa sisi kama sisi tunaosoma engineering hapa chuoni, sijaona kama kuna haja ya kwenda kusoma VETA.
Kwa nini?
Kwa sababu pia tunaenda field, tunajifunza, pia tunafanya practicals hapa hapa chuo. Ila kama mtu anaona anahitaji ujuzi zaidi, anaweza akaenda, maana elimu haina mwisho. Na sidhani kama VETA atachukua muda mrefu kama yeye anahitaji ujuzi, maana kila mmoja ana mahitaji yake. Ila kwa wengine ambao wanasoma kozi tofauti tofauti ambazo hazina mambo ya practical nini, ni vizuri wakaenda kujiendeleza VETA, wanapata ujuzi mbalimbali, umeona? Wanaweza kujikimu wao kama wao kwa kufanya kazi nyingine tofauti na walivyosoma. Maana kwenye VETA huwezi ukasoma tu vile vile ambavyo umevisoma, yani vinashabiana. Unaweza ukasoma kitu kingine pia tofauti.
Ili mradi upate ujuzi kwa ajili yake.
Upate ujuzi kwa ajili ya maisha. Sasa hivi kazi ni ngumu, lakini usikae huna chochote kitu wakati unasubiri kazi au unapofanya mambo ya kutafuta kazi, lakini huku unajipatia kipato kwenye ujuzi ambao uliopata VETA.
Kwa hiyo ushauri wako waende.
Waende, waende.
Ungekuwa unaenda.
Mimi nikiwa na uhitaji naenda.
Ukiwa unahitaji unaenda.
Nikiona kama nataka sehemu fulani niwe perfect zaidi, naenda kujifunza.
Mpenzi mtazamaji wa The Hot Chamber, tumefikia tamati, lakini tulikuwa tunaona dada yetu Frida na hayo yalikuwa mawazo yake na mtazamo wake kuhusu swala zima la situation pamoja na swala zima la VETA. Wewe mpenzi mtazamaji, una mawazo gani au una mchango gani juu ya swala hili zima la VETA? Je, mwanachuo ni sahihi akimaliza chuo aende VETA, hususan anaenda VETA akiwa pamoja na degree yake au aendelee kubaki?
So cha kufanya, dondosha comment yako hapo chini. Asante.